Baba Mchungaji Kelvin Kessy katika mahubiri yake leo, nikiyarudia tena nitakuwa nachafua mahubiri yake.
Kuna namna nyingi za mateso. Wakati najiandaa kwenye somo hili, mateso ya kujitakia mwenyewe, kuna mateso ya kusababishiwa na mazingira, lakini kuna mateso yanayompata mtu kuzuia kusudi la Mungu lililoko ndani ya mtu. Na ninatamani leo nizungumze hapo. Si kila mateso ambayo tunapata hapo duniani yanatokana na shetani tu. Wakati mwingine Mungu anayaruhusu kutunza kitu kilichoko ndani yake, ndani ya mtu. Wachache wanaweza wakanielewa, lakini wengine wanaweza wasinielewe haraka. Mungu ana namna zake za kutengeneza watu wake, na hasa waliobeba kusudi kubwa la Mungu. Bwana asifiwe. Naanza kunielewa sasa, sio? Mungu ana namna zake za kutunza watu wake na kuwaandaa, hasa waliobeba kusudi kubwa. Sasa ni muhimu sana Mkristo, mtu wa Mungu, kujua nyakati za mateso zinapokuja, hasa kwa sababu ya lile ambalo Mungu ameweka ndani yako, unapaswa kufanya nini? Mtume Paulo anasema, mimi siangalii mateso ya sasa, ninaangalia ule utukufu utakaokuja baadaye sababu ya haya mateso. So haya mateso ya sasa si kitu kama utukufu utakaofunuliwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kupima kwa mizania ya kiroho kama mwana wa Mungu nyakati za mateso zinapokuja. Na nikapita kwenye maandiko nikupe mifano michache ya watu kwenye Biblia ambao walipitia michakato, haikuwa myepesi, haikuwa rahisi, lakini iliwafikisha mahali ambako Mungu alikusudia wafike. Mtu wa kwanza ni Yusufu, wengi tunamfahamu Joseph, mtoto wa 11 wa mzee Yakobo. Kijana huyu, na wiki iliyopita tumemjadili sana, alipita vipindi vigumu sana kwenye maisha yake kwa sababu ya kitu kimoja tu, roho ya uongozi ambayo Mungu aliweka ndani yake. Ilimgombanisha na ndugu zake kiasi cha kuamua kumuuza au kumuua. This time alikuwa kijana chini ya miaka 12, ameota ndoto, anawasimulia kaka zake, nimeota. Na nafikiri huyu Yusufu hata wakati anasimulia sidhani kama alijua anachosema. Yeye alisimulia ndoto, nimeota ndoto, tumeenda shambani kuvuna ngano, nyie mmefunga mizigo yenu, mimi nimefunga wa kwangu, ya kwenu ikaanguka mbele yangu. Wakubwa wakasema, wewe tuongoze sisi. Wakatunza moyoni. Baada ya siku chache akawaambia tena, nimeota si miganda tena, nyota jua na mwezi na nyota 10 zikiinama tena mbele ya nyota yangu. Hili lilimfanya hata baba yake akachukia. Yaani maana yake wewe unasema hata mimi baba yako na mama yako tutakusujudia. He was innocent, hakujua. Lakini ndani yake Mungu alikuwa ameweka uongozi, na ndivyo itakavyokuwa. Kilichotokea baada ya ndoto, Yusufu anajikuta anachukiwa na watu wa nyumbani mwake. Wanatafuta namna ya kumuua, kuzuia kusudi. Bahati mbaya, kusudi la Mungu huwa halizuiliwi na mapenzi ya mwanadamu. Do what you can do, fanya chochote unachoweza kufanya, lakini kama ndani ya mtu kuna kusudi la Mungu, hutaweza kulizuia kusudi la Mungu kamwe. Saa ya Bwana ikifika, ni lazima kusudi lake litasimama, litatimia pasipo kuzuiliwa na mtu yeyote. Yusufu anawapelekea kaka zake chakula. Na nilisema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa pale Ndio alikuwa kaka mkubwa, alikuwa mtu mzima, lakini alikuwa mnafiki. Alishindwa kumtetea ndugu yake. They are planning to kill him. Yeye akasikia hawazuii kuwa, anajaribu kupita njia za panya kuwashawishi kwamba ndugu zangu, unajua sasa tusimue, tusimwage damu yake. Nakubaliana na mpango kwamba anastahili mateso, lakini sasa alafu moyoni Biblia inasema ni kama anafikiri hivi, nitamuokoaje? Kwa nini kama kaka mkubwa hakuwa straight aseme hili si sawa, huo ni uonevu? Hapana. Tuna watu kwenye taifa hili, tuna watu kwenye jamii wanafiki. They know what is right, wanajua what is just, lakini hawataki kusema ukweli. Hello. Kuna watu kwenye familia wana ushahidi wa kinachotakiwa kufanyika kweli, lakini wanaogopa kugombana na watu, wanakaa kimya. Ndio maisha ya watu, ndio maisha ya Wakristo wengi katika kizazi tulicho nacho. Watu ni waoga kusema, huo ni unafiki. Unapomwacha mtu anateswa ilhali ukweli unajulikana, wewe ni mtesaji kama watesaji wengine. Sijui kama mnanielewa. Mimi ndio nilivyo hivyo. You know what is just. Nilikuwa naangalia kwenye Biblia, neno haki kwenye Biblia limerejewa kama mara 1200 na kitu hivi, kwenye familia, kwenye jamii, kwenye taifa, mahali popote tunapaswa kuwa wa kweli. Haikuishia Yusufu kuuzwa kama wanauza ndama, walimuuza kama watu wanauza kondoo. Ndugu zake. Kafika kwa Potifa, akakutana na majanga, akafungwa kwa sababu wenye sauti wamesema. Mke wa Potifa alipokosa alichotaka akamsingizia kijana wa watu, akafungwa gerezani. Hakuwa amefanya kosa. Hata leo wako watu wanaofungwa hawajafanya kosa, hawana wa kuwatetea. Sasa mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako mwenyekiti Mzee Mbowe, wewe ulikuwa na mawakili wa kutosha kukutetea. Kuna Watanzania maskini hawana wakili wa kuwatetea, wako magerezani. Kuna wajane wanaonewa, hawana mtu wa kuwatetea. Kuna yatima wanateseka, hawana mtu wa kuwatetea, kwa sababu tu kuna wenye nguvu na mamlaka wanaoweza kwa kitambo kubadilisha kanuni na sheria na mamlaka walionayo, wanaweza tu kuwazuia watu. Lakini nataka niseme kama nilivyosema mwanzo, kusudi la Mungu huwa halizuiliwi. Unaweza ukalichelewesha, lakini huwezi kulizuia. Si gereza wala si kuuzwa kwa Yusufu kulizuia mpango wa Mungu wa kumuinua na kuwa kiongozi mkubwa tena nchi ya ugenini. Yusufu baada ya muda akiwa amepewa mamlaka, ndipo wanapokuja ndugu zake wana njaa na mateso kupata msaada. Sasa swali rahisi, hivi wewe ungekuwa Yusufu ukaona watu waliokupiga bei vipande 20 vya hela, wakaenda kwa baba yako wakamwambia yule mtoto alishakufa, wakaomboleza, wakafanya na matanga, you are no more, they are coming back to you, wape chakula. Wewe ungewapa? Sema ukweli tu wa Mungu, kweli ungewapa? Mtu amekusulubisha, amekutesa bila sababu, he is coming back, anakuja na kibaba, anasema shtakama, naomba kidogo. Ungewasaidia? Nilipenda sana mwenyekiti, nimekuwa nikifuatilia kesi yako mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi sio mpenzi wa Chadema, ninapenda haki. Nilipenda ulipotangaza Msamaha kwa watesi. Ulipotangaza msamaha, huo ndio Kristo. Huwezi kulipiza kisasi. Biblia inasema kisasi ni juu yangu mimi, asema Bwana. Don't pay back. Don't revenge. Mwache, yeye anajua namna ya kudili na watesi. Waliporudi hawa ndugu, wanagundua ni kaka yao, ni mdogo wao waliyemuuza. Yusufu anawaambia msilie wala msiogope. Nyinyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia yawe mema. Ni mtu wa Mungu aliyeona ndani ya mateso kulikuwa kuna kusudi la Mungu. Nikutie moyo ndugu yetu MBOWE, miezi 8 hiyo inayotajwa si kitu kama lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Wewe endelea mbele pamoja na Bwana, subiri kuona ukuu wa Bwana. Samehe bure.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.